Ladies and gentlemen, today the government involved itself in a very awkward situation. Kule kuwatuma polisi kwenda kumkamata Maina Njenga was missing the point. It was wrong in my view. It is sending the wrong signal to Kenyans that Kenya Kwanza is turning out to be a government that is intolerant. And we know very well that Maina Njenga is somebody who is very innocent. Maina Njenga cannot even hurt a housefly. Sembuse mwanadamu. And when he took over power, William Samoei Ruto promised Kenyans one thing, that the policemen would never be used to harass Kenyans. The police would never be used to settle political scores. But what are we seeing? Wakenya mnaonaje? Leo asubuhi na mapema, alfajiri na mapema, at the crack of dawn at 4 a.m., simultaneously the police raided Maina Njenga's home in Nyandarua County, in Karen, and I think, is it Lavington? The three homes were raided simultaneously. Fortunately for Maina Njenga, he is hiding. Hakuonekana mahali popote alikuwa amejificha. It is only yesterday that we saw Maina Njenga akienda kule Njabini kwenda kukutana na familia ya Mukami Kimathi. It is only the other day that we saw Kalonzo and Maina Njenga meeting. And when Maina Njenga visited the Njabini family, he promised them that he's going to grace the burial together with Raila Amolo Odinga. What we know is that Raila Amolo Odinga and Maina Njenga are close friends. What we know is Maina Njenga haungi mkono serikali ya Kenya Kwanza, truth be told. Indeed, the other thing that we know is that there are various reasons why I believe that the police were raiding the home of Maina Njenga. So in this video, before I state the reasons which, according to my view, made the police to raid Maina Njenga's home at this point in time, kindly like this video as we proceed. The first reason, in my view, is that the government does not want Maina Njenga to attend the Mukami burial. Unajua hapa serikali itakuwa yote, rais atakuwa pale, and there is fear of a looming showdown, kwa sababu kile ambacho tunaona ni kwamba Maina Njenga ni mtu ambaye ako na watu wengi. The ground is speaking against Kenya Kwanza's government. The government, when you come to the ground now, katika sehemu za Mlima Kenya utaona kwamba watu wanalalamika sana. Today nilijifanya kwamba mimi ni mmoja wa makaga and I mingled with them freely just to listen to the debate that was going on kwa vituo vya mabasi, wengi wakiwa pamoja, and I can tell you majority of them, one guy said that, a Kikuyu by the way, that if Raila Amolo Odinga kama wangeshindana, kama ni leo wangekuwa wameshindana na William Samoei Ruto, Raila angepata zaidi ya shilingi watu kura zaidi ya kura milioni 20. Although this was exaggerated in my view, you can see now the euphoria that is in the mountain. You can see the dissatisfaction that is in the mountain. You can see why the government is very keen to stop Maina Njenga, because Maina Njenga has the ground on his side. The other thing is because the man has refused to support William Samoei Ruto's government. Amekataa kabisa kabisa. Yeye hapangwingwi na serikali ambayo iliahidi watu hewa, lakini hakuna kitu ambacho inatimiza. And Maina Njenga has the support of, I can tell you this man I think has the support of 1 million Kenyans, especially in Mount Kenya. Watu ni wengi ambao wanamfuata kule na wanamsikiliza, ni wengi, ni maelfu kwa maelfu. And who want this? Who want to see a competitor being cheered where you are being jeered? And what I can tell you is that the other thing is that Gachagua is afraid that there is a kingpin in the mountain who is coming. The kingpin, I'm not saying it's Maina Njenga, but definitely it is not Rigathi Gachagua. Kulingana vile mambo yanavyoendelea, utaona kwamba sehemu za Mlima Kenya ni kana kwamba hamtaki Rigathi Gachagua as their kingpin. We don't deny the fact that he's the most senior government official in Mount Kenya, but truth be told, he doesn't have the ground on his side.
Hata watu kule Mlima Kenya, hata wanasiasa tumeona wengi sasa siku hizi wakisikika wakilalamika. Wengi wanasema kwamba waliahidiwa mambo ambayo mpaka sasa hayajatimizwa. And that is why you see, because Maina Njenga is very courageous, he's very bold. And for those of you who remember, during the campaign there was a time that Uhuru Muigai Kenyatta did not go to Laikipia, but he sent Maina Njenga, and Nani was there, William Samoei Ruto was there. And tunaona pale William Samoei Ruto akilalamika and akiuliza ni mkutano wa nani unakuja kuharibu sijui nini nini. But Maina Njenga is not pushover. Sio mtu ambaye unaweza kuambia hivi. And I believe that he's going to attend unless they stop him. Maina Njenga is going to go and bury the grandmother, because the mother is like his mother. Ataenda pale kwa sababu yeye ni kijana wa Mau Mau. Kwa sababu unajua kile ambacho serikali inaogopa ni kwamba unajua kuna hao wanasiasa kutoka Mlima Kenya, hao vijana hao watatu, kwa mfano kule Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na kuna Rigathi Gachagua ambao wamekuwa wakijiita vijana wa Mau Mau. But the true sons of Mau Mau are now coming. Wamejitokeza na kusema sisi ndio watu wa Mau Mau. Hata mimi ni kijana ya Mau Mau, by the way, if you have never known. Ni kijana ya Mau Mau ambaye sasa na si mzaha, by the way. That's the true reality that kile ambacho tunajua ni kwamba katika sehemu za Wakikuyu kuna wale watu ambao walishiriki, wazazi wao walishiriki katika kupigania uhuru wa nchi na kumfurusha mbeberu. Na sasa wale watu ambao tunaona wengi wakiwa katika siasa, wale wengi ambao wanakula matunda ya uhuru, sio wale ambao walipigania uhuru, si watoto wa Mau Mau. Kusema kweli, most of these people who are in government are sons and daughters of mob guards. Truth be told, sio wale watu ambao waliingia msituni, sio wao wale ambao mababu zao na baba zao walikuwa wanapigania uhuru. So this is the fear, because you see the narrative that has been spreading in the mountain is that Gachagua is a true son of Mau Mau. But the truth be told, it is emerging that he's the son of a home guard. Hivyo ndivyo watu wanavyokuja kugundua kwamba hawa watu hawakufanya chochote. Again, unapoangalia sehemu za Mlima Kenya, William Samoei Ruto is a worried man. Is worried because the mountain is drifting away from him. The mountain is running away from the valley. The mountain is looking for a ground, a strong ground ambapo inaweza kujisimamia waseme kile ambacho wanataka. And that is why I've always opined this channel, in the fullness of time, UDA will remain a Kalenjin party. And the chicken are coming home to roost very fast. Indeed, watu wengi sasa wamekuja kuona kwamba haina haja, haina haja kama Kibaki alivyokuwa akisema, haina haja ya kumtusi Uhuru Muigai Kenyatta, haina haja yote, haina haja ya kumtusi kiongozi ambaye alileta maendeleo mengi, kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto imeshindwa kuleta manufaa ambayo Wakenya walikuwa wanatarajia. For instance, the people of the mountain are crying. The cost of living is very high. The price of commodities, maziwa bado inauzwa lita moja shilingi 30, but when you go to the supermarket, it is selling at almost 200 shilling. Kwa hivyo serikali imefanya nini? It was talking about state capture. Why has the government not stopped the state capture now? It was talking about Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ameleta matatizo mengi katika sehemu za Mlima Kenya. Where is the government now? Why has it not done the right thing? Kwa nini wasifanye vile ambavyo walikuwa wameahidi watu? Kwa sababu walikuwa wamesema kwamba wakishaweka Biblia chini hivi kila kitu kitashuka. Why is it that the price of unga is still very high? Why is it that everything is rising day by day? Why is it that wale watu ambao walikuwa wanamlaumu Uhuru Muigai Kenyatta wakati bei ya petroli ilikuwa inauzwa shilingi 158, 158, where are they today? Are they going to pass the finance bill? And I'm telling you, for those people who are going to support the 2023 finance bill, hawa watu si wa Kenya. Hawa watu ni maadui wa Kenya, ni maadui wa watu wa kawaida, kwa sababu sisi hatutarajii watu. Unajua kile ambacho kinajitokeza ni kwamba when you look at the finance bill, it is taxing Kenyans, it is taxing everybody, it is taxing the workers, it is taxing the hustlers. It has no room for the hustlers. Kwa hivyo even zile nyumba ambazo tunaona zinasemwa zitajengwa, utaona kwamba hazina uungwaji mkono na watu ambao wanatarajiwa kuwa wakilipa kodi, kwa sababu sasa wewe waangalia, unamwambia mtu alipe kodi ya nyumba, alipe kodi because it's a tax, truth be told, it is the government that is going to use this money. Sa, alafu unaambia watu watoe 3% And somebody was doing the calculations, and with 300 shillings, if you are earning 10,000, because hizo ndizo ambazo utakatwa, it will take you more than 100 years to own a house that is worth 1.5 million. Kwa hivyo kile ambacho utaona ni kwamba hakuna mtu anahitaji nyumba hizi kusema ukweli. Kile serikali ingefanya kwa maoni yangu ni kwamba ni kuongeza watu mishahara. Wakishaongezwa mishahara wajijengee nyumba zile ambazo wanataka, because I believe the government priorities are ups and down. Kwa sababu unapoangalia utaona kwamba even this idea of going and hunt Maina Njenga, it is dictatorship. Kwa sababu kile ambacho tunaona kwamba wakati wa enzi ya Mwai Kibaki mambo yalikuwa mazuri sana, na Mwai Kibaki ungeweza kumshtumu, lakini maisha yaliweza kuendelea vizuri sana. Lakini kile ambacho kinajitokeza katika upande wa Kenya Kwanza ni kwamba mambo yanazidi kubadilika kila uchao. Lakini kama tunavyojua ni kwamba hayawi hayawi huwa leo ni mimi, kesho ni wewe, na hakuna kitu ambacho kinadumu milele. Wakenya nafaa kujua hivyo. Power is transient. Today somebody is in leadership, tomorrow we shall see somebody else. Mie ni wenu Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Remember to like this video, remember to comment, leave a comment, and for those who support this channel, we are truly, truly grateful, and you have a great evening. Bye bye.